Kwanza nimetaka kutoa shukrani sana kwa wanachama wa ODM.
Karibu, karibu, karibu.
Thank you.
How are you, sir?
Good.
Doing well? I was told you came in last night. I came last night. Ladies and gentlemen, let's be upstanding to welcome the party leader and the entire party leadership.
ODM. ODM. ODM.
Thank you.
Then we have the acting party leader, Professor Peter Anyang' Nyong'o. Nimesema mengi kwa Kimombo, lakini siwezi kusahau kusema machache kwa lugha ya kitaifa, Kiswahili. Kwanza nimetaka kutoa shukrani sana kwa wanachama wa ODM ambao wamezidi kusimama imara ingawa tumekuwa na shida mingi katika taifa letu. Mwaka jana tulikuwa na masaibu mengi, tukafanya maandamano na kadhalika. Watu wengi wengi wafuasi wetu walipata majeraha, wengine hata wakauawa. Mwaka huu vile vile ikafanyika, vijana wetu walikuwa wamejitokeza na wakadai haki yao. Yale ambayo wao walikuwa wanataja ni yale yale ambayo sisi wenyewe tulikuwa tunataja mwaka jana. Watu wengine waliuawa. Kuna maaskari ambayo wametumia risasi na wakapiga vijana wetu hadharani, wengi wakauawa na wengi wakapata majeraha. Tunalaani vikali vitendo vya kinyama ambavyo zilifanyika katika mkono ya wale ambaye wamepewa jukumu ya kulinda maisha na mali ya wananchi wetu. Tumesema tunataka nchi yetu iendelee mbele, lakini mpaka sisi tukashifu na tulaani vikali vitendo vya kinyama kufanyika katika taifa letu. Chama chetu cha ODM ni chama ya ukombozi, ni chama ambaye inalinda mahitaji na haki ya Wakenya wote. Tunataka kuendelea mbele. Yale ambayo yalifanyika sasa ni yaliyopita, lakini mpaka tuchukue mfano yale ambayo yamefanyika tukiendelea mbele. Tunasema mwishoni, tunataka suluhu ya kudumu ya kuunganisha Wakenya wote waje kama kitu kimoja. Sasa mwaka huu chama chetu iko na umri ya miaka 20. Sasa miaka 20 inaonyesha kwamba chama tayari imeshabalehe. Kama ni msichana anasema amevunja ungo, sasa ako tayari kupata bwana.
Kwa hivyo sasa sisi kama chama tunataka sasa tuimarishe mambo yetu. Bahati mzuri hata yule mkaguzi wa vyama amesema ya kwamba ODM peke yake ndio chama ambaye inaendeshwa kwa maadili na sheria inavyotakikana. Nataka ODM izidi kuongoza katika eneo hili. Na vile vile tunataka wanachama wetu zidi kuunga mkono chama chetu. Unajua kuna changamoto mingi huko mbele, lakini kama watu wetu wakishikana pamoja, na hakika ya kwamba tutaweza. Sasa vile mnavyojua, tulitangaza ati kuanzia mwezi ujao tutaanza uchaguzi mashinani. Hiyo uchaguzi tunataka ifanyike kwa njia ya kidemokrasia. Hatutaki fujo. Nataka ODM itangulie na ionyeshe vyama vingine ya kwamba uchaguzi unaweza kufanyika kwa njia ya kirafiki. Kama watu wawili wamejitokeza kugombania kiti, mmoja atashinda na mmoja atashindwa. Wakimaliza wanasalimiana. Maana yake chama ndio muhimu zaidi kuliko wewe au mwingine. Kwa hivyo tunasema wafuasi wetu wote kokote ambayo wako wawe tayari kuungana kwa hiyo uchaguzi ambayo inakuja, na ifanyike kwa njia ya kirafiki, njia ya kiungwana, yote sawa sawa. Kwa hivyo leo tumezindua uongozi mpya, wale ambao wamechaguliwa au wameteuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Hapo tumeona tuko na mwenyekiti mpya Mama Gladys Wanga. Tuna manaibu wa mwenyekiti watatu. Umeona Simba, umeona hapo Abdulswamad, umeona Bwana Osotsi. Na yule ambaye atanishikilia ni kwa mimi mwenyewe sasa naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti ya halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika, sio mwingine kwa yule katibu mkuu mwanzilishi Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Mimi na hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Hawa madereva wote najua wanaweza. Na hakika sina wasiwasi wala tashwishi wowote kwa ODM itazidi kuimarika na kuendelea mbele. Mimi nawatakia wanachama wetu wote heri na baraka tukiendelea mbele. Tutakuwa pamoja. Mimi na hakika ya kwamba mwishoni sisi tutafaulu. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Asanteni sana. There are also other members of the National Executive Committee who may just stand where they are. You may just stand where you are. ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
You may be seated.